Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
Siku za nyuma nimesema kwamba thamani kubwa ya urais wa John Pombe Magufuli kwa Watanzania wa leo, wa kesho na wa kesho kutwa sio reli ya standard gauge anayojenga au mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge anaoujenga au mabarabara na madaraja ya kupandiana tunayosimangwa nayo kila uchao. Thamani kubwa ya Rais Magufuli ni somo kuu la haki ambalo ametufundisha na anaendelea kutufundisha tangu aingie madarakani mwaka 2015. Rais Magufuli ametufundisha somo hili vizuri mpaka Watanzania tumewajua watu wasiojulikana na kuchukizwa na maovu yao. Rais Magufuli ametufanya tukajua na kuchukia vitendo vya mauaji ya kisiasa kama yale ya kina Alphonce Mawazo, Daniel John, Alex Jonas wa Manyoni juzi na Diwani Luena wa Ifakara. Rais Magufuli ametufundisha kuwajua na kuwachukia waliomteka nyara na kumpoteza Ben Saanane wa Chadema, Azory Gwanda wa gazeti la Mwananchi na Diwani Simon Kanguye wa CCM ya Kakonko Kigoma. Rais Magufuli ametufundisha kuwafahamu na kuwachukia waliomteka Mo Dewji wa CCM, Mdude Nyagali wa Chadema na wasanii Roma Mkatoliki na Nay wa Mitego. Rais Magufuli ametufundisha Watanzania juu ya kesi za kubambikiza wasio na hatia za utakatishaji fedha za akina Eric Kabendera na wengineo wengi kwa mamia. Kwa sababu ya somo hili kuu na muhimu alilowafundisha rais wao, Watanzania hawakudanganyika waliposikia mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema wameshtakiwa kwa makosa makubwa. Watanzania hawakudanganyika waliposikia mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema wameshtakiwa kwa makosa makubwa ya uchochezi, kufanya maandamano haramu, kusababisha kifo cha Akwilina Akwilini na kadhalika. Watanzania walielewa mara moja kwamba kesi dhidi ya viongozi wa Chadema ni mojawapo ya kesi zile zile za uongo za Tanzania ya Magufuli. Ndiyo maana siku ya Jumatatu Hakimu Simba alipotekeleza maagizo ya waajiri wake na kuwaadhibu mwenyekiti Mbowe na wenzake kulipa mamia ya mamilioni ya faini ya uongo, Watanzania hawa walikumbuka mara moja urithi wao wa kihistoria wa kukataa viongozi na watetezi wao kuonewa kwa sababu ya kuwatetea wao. Mwaka 1958 aliyekuwa rais wa chama cha TANU Mwalimu Julius Kambarage. Mwaka 1958 aliyekuwa rais wa chama cha TANU Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uchochezi yaliyotokana na upinzani wake na chama chake dhidi ya serikali ya kikandamizaji ya kikoloni. Mwalimu Nyerere alishtakiwa pamoja na mhariri wa gazeti la Sauti ya TANU Robert Makange na mhariri wa gazeti la Mwafrika Rashid Bardele kwa kutoa kauli za kupinga vitendo vya madisi wa kikoloni kupiga marufuku mikutano ya hadhara ya TANU. Sheria ya uchochezi iliyotumika kumshtaki Mwalimu Nyerere na wenzake mwaka 58 ndiyo hiyo hiyo iliyotumika kumshtaki mwenyekiti Mbowe na wenzake miaka 60 baadaye. Mahakama iliyotumika kumhukumu Mwalimu Nyerere na wenzake, mahakama iliyotumika kumhukumu Mwalimu Nyerere na wenzake na kuwapa adhabu ya faini ya pauni 300 kila mmoja, ndiyo mahakama ile ile iliyowahukumu mwenyekiti Mbowe na wenzake kulipa faini ya shilingi milioni 350 juzi. Wakati ule ilikuwa inaitwa Mahakama ya Wilaya ya Dar es Salaam Kivukoni, sasa inaitwa Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Dar es Salaam Kisutu.
Lengo la adhabu ya Mwalimu Nyerere na wenzake mwaka 58 ilikuwa kuwaadhibu na kuwakandamiza kwa sababu ya upinzani wao dhidi ya dola ya kikandamizaji ya wakoloni. Lengo la adhabu ya Mwenyekiti Mbowe na wenzake miaka 60 baadaye ni lile lile, kuwaadhibu na kuwakandamiza kwa sababu ya upinzani wao kwa dola ya kikandamizaji ya Rais Magufuli. Mwaka 50 mbele na kifungo hicho cha uonevu. Wiki hii wajukuu na vitukuu vya mashujaa hao wa mwaka 58 wamehamasishana na kuchangishana fedha ili kuhakikisha Mwenyekiti Mbowe na wenzake wanaokoka na kifungo cha uonevu cha Dikteta Uchwara. Walichokifanya wajukuu na vitukuu wa mashujaa wa 58 kimemchanganya na kumpagawisha mtesi mkuu na genge lake la watesi mpaka wameanza kufanya vitendo vya kijinga ambavyo hatujawahi kuviona tangu nchi yetu izaliwe. Hatujawahi kuona rais wa kwetu au wa nchi nyingine akilipia faini watu ambao wametumia kila aina ya ukatili kuwaangamiza kwa namna zote. Hatujawahi kuona serikali ya aina yoyote kokote kule ikifanya hivyo. Tumeyaona wiki hii mbele na kifungo hicho cha uonevu. Wiki hii wajukuu na vitukuu vya mashujaa hao wa mwaka 58 wamehamasishana na kuchangishana fedha ili kuhakikisha Mwenyekiti Mbowe na wenzake wanaokoka na kifungo cha uonevu cha Dikteta Uchwara. Walichokifanya wajukuu na vitukuu wa mashujaa wa 58 kimemchanganya na kumpagawisha mtesi mkuu na genge lake la watesi mpaka wameanza kufanya vitendo vya kijinga ambavyo hatujawahi kuviona tangu nchi yetu izaliwe. Hatujawahi kuona rais wa kwetu au wa nchi nyingine akilipia faini watu ambao wametumia kila aina ya ukatili kuwaangamiza kwa namna zote. Hatujawahi kuona serikali ya aina yoyote kokote kule ikifanya hivyo. Tumeyaona wiki hii. Na kama ilivyokuwa mwaka 58 ndivyo ilivyo sasa. Wakoloni wa mwaka 58 walikuwa na jeshi na mapolisi na mahakama na mapesa mengi. Mwalimu Nyerere alikuwa na haki na upendo wa wananchi wake wakati ule. Magufuli leo ana jeshi na usalama wa taifa na mapolisi na mahakama na mapesa mengi. Mwenyekiti Mbowe na wenzake wana haki na upendo wa wananchi wao wakati huu. Wakoloni waliishia kwenye aibu ya kushindwa wakati ule. Magufuli ataishia kwenye aibu ya kushindwa sasa. Adhabu ya wakoloni haikuwa taji la miiba kwa Mwalimu Nyerere mwaka 58. Adhabu ya Magufuli na watu wake haiwezi kuwa taji la miiba kwa
Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.